Sean Diddy Combs anakabiliwa na madai mapya ya ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia na mateso ya kingono baada ya msururu wa kesi mpya kuwasilishwa Jumatatu. Takriban kesi sita ziliwasilishwa katika mahakama ya shirikisho ya New York na wanawake wawili na wanaume wanne. Kesi hizo zinajumuisha madai ya kuanzia mwaka 1995 hadi 2021. Walalamikaji hao ambao hawakutajwa wanadai kuwa baadhi ya unyanyasaji huo ulitokea kwenye sherehe za Bwana Combs ambazo zilihudhuriwa na watu mashuhuri na wasanii wa muziki. Mawakili wa Bwana Combs walikanusha madai hayo wakisema katika taarifa kwa BBC kwamba hajawahi kumnyanyasa mtu yeyote kingono, mtu mzima au mdogo, mwanaume au mwanamke. Mmoja wa wanaomshtaki alisema alikuwa na umri wa miaka 16 alipohudhuria moja ya karamu katika eneo la Hamptons mnamo mwaka 1998. Katika kesi hiyo anaeleza kuwa alifurahi kupata mwaliko wa hafla ya Bwana Combs ambayo ilikuja kuwa hafla kuu ya kila mwaka ya watu mashuhuri. Alisema kuwa aliwaona watu mashuhuri na wasanii wengi wa muziki alipokuwa akitembea tembea na akakutana na Bwana Combs alipokuwa njiani kuelekea bafuni. Alisema alianza kuzungumza na Bwana Combs kuhusu kuingia kwenye tasnia ya muziki ambapo alipoenda mahali pa faragha zaidi. Anadai kuwa wakati wa mazungumzo yao Bwana Combs alimwamuru ghafla avue nguo. Kesi hiyo inajumuisha picha ya wawili hao wakiwa pamoja kwenye karamu huku uso wa kijana huyo ukionekana kufichwa. Kulingana na shtaka hilo, Bwana Combs alisema ni utaratibu wa kupitia na ni njia ya kuwa nyota. Rapa huyo alimwambia kijana huyo kuwa anaweza kumfanya mtu yeyote kuwa nyota na akamwambia kijana ana muonekano unaofaa kwa hilo, kesi hiyo inasema. Kesi nyingine iliyowasilishwa Jumatatu ni pamoja na kuhusu madai ya mwanamke ambaye anadai Bwana Combs alimbaka katika chumba cha hoteli mwaka wa 2004 alipokuwa mwanafunzi wa chuo mwenye umri wa miaka 19. Hayo yanayoendelea kuhusu P. Diddy na mashtaka yake yanayomhusu na mengine yanaendelea kujitokeza.